Serikali wilayani Njombe imepiga marufuku wataalamu wa umeme kufanya kazi za kufunga mifumo ya umeme kwenye nyumba za watu bila kuwa na leseni toka EWURA ili kuepusha madhara ya kuunguza nyumba na vifaa mbalimbali. Marufuku hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Njombe Bi Ruth Msafiri aliyewakilishwa na afisa tarafa ya Njombe mjini Bi Lilian Nyemele katika kikao cha mafunzo ya kanuni mpya za mamlaka ya huduma ya nishati na maji EWURA kwa mafundi mbalimbali wa umeme mkoani Njombe.
Kwamba fundi usimwonee huruma mteja. Toa ushauri wa kifundi, toa ushauri wa kitaalamu. Msitumie vifaa feki visivyo na viwango vya TBS. Shauri mtu kwa kadri ya uelewa wako. Tutoe huduma kwa gharama ambazo ni rafiki.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa EWURA, meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mhandisi Karimu Ali amesema EWURA iliandaa kanuni mpya za ufungaji mifumo ya umeme ambazo zitasaidia kupunguza malalamiko kwa wateja kutokana na vishoka wengi kushamiri ambao wamekuwa wakisababisha hasara kubwa kwa wateja.
Naomba pia makampuni ya umeme yaweze kusajili au kuajiri na kuwasaidia mafundi wao kuwa na leseni. Sio tu kuwa na mtu mmoja ambaye ni msimamizi ndani ya kampuni alafu anakuwa na vijana wengi ambao hawana leseni.
Mary Chapile na Tumaini Rwambano ni mafundi umeme waliosajiliwa.
Tungeshauri TANESCO, mafundi wa TANESCO kabla hawajaunganisha umeme ni vizuri wakazikagua zile kazi kwanza ili kubaini kwamba kazi iliyofanyika ni sahihi na ni bora.
Na ni faida kubwa sana hususan kwa nchi yetu sasa hivi inaelekea katika uchumi wa viwanda. Kwa kazi nyingi sana zitafanywa na mafundi. Pia nchi yetu imeweza kujitahidi kuanzisha vyanzo mbalimbali vya umeme, mfano kile cha Julius Nyerere. Kwa na sisi lazima tuonyeshe ufanisi mkubwa ili kuiunga nchi yetu mkono. Ndio madhara yapo, kwani nyumba nyingi zinapata hitilafu mbalimbali, mfano kuungua, kusababisha vifo mbalimbali. Hiyo ni adha kubwa sana ambayo mafundi hatakiwi kufanya kitu kama hicho. Lazima tuwe waangalifu ili tuweze kulinda kanuni za nchi yetu na kanuni za EWURA na kanuni za ufundi wetu.